Natambua wewe ni mtu mwenye malengo sana, mtu mwenye mipango mingi sana. Kabla hujaingia mwaka 2025, emjibu haya maswali kwa kufanya assessment ya vile ulivyokuwa umepanga mwaka 2024. Chukua kalamu na karatasi ama kalamu na notebook uweze kujibu haya maswali kabla hujaingia ndani ya mwaka 2025. Moja, ni mambo gani ambayo yalikuwa ndani ya mipango yako mwaka 2024 na umeweza kuyapata kikamilifu? Andika yale yote ambayo ulikuwa umeyapanga kuyapata mwaka 2024 na umeweza kuyapata kiusahihi na kiukamilifu. Je, ulikuwa umepanga uoe ama uolewe? Ulikuwa umepanga ujenge? Ulikuwa umepanga upate jambo fulani? Hata kama hujatimiza ndoto ya hilo, kwenye hilo swali andika yale yote ambayo umeyapata mwaka 2024. Kitu cha pili, andika yale mambo yote ambayo yalikuwa ndani ya mipango yako mwaka 2024 lakini hukuweza kuyapata yote. Ulikuwa umepanga ujenge, ulikuwa umepanga upate milioni 10, ulikuwa umepanga upate upunguze uzito kutoka kwenye huo uzito ulionao. Kitu chochote ambacho ulikuwa umepanga na hukuweza kukipata, kiandike kwenye notebook ama kiandike hapo kwenye karatasi yako. Ukishamaliza, andika kile kitu ulichojifunza kuhusu wewe, ambazo ndio sababu za wewe kutokutimiza malengo yako mwaka 2024. Je, wewe ni mtu ambaye unapenda sana starehe kuliko kile kipato unachoingiza? Ni mtu unayetumia sana kuliko unachoingiza? Ni mtu ambaye umezungukwa na watu wengi wanaokutegemea kuliko faida wanaoileta kwako? Je, wewe ni mtu ambaye una hulka ya kufanya mambo mengine nje na mipango yako? Je, wewe ni mtu wa kughairisha mambo, unafanya hili unaacha, unafanya hili unaacha? Kwa kuzingatia huo udhaifu wako utakaouona ulichojifunza katika maisha yako na wewe ni nani wa mwaka 2024, kubali kubadilika, alafu andika malengo yako upya mwaka 2025 kwa kuacha zile tabia ambazo zimesababisha usitimize ndoto zako mwaka 2024. Kama ni makundi ambayo yamesababisha, hakikisha unayaweka pembeni. Kama ni mtu wa kugairisha, tafuta namna ambayo itakufanya usio unagairisha mambo. Kama hukuwa na elimu na ile mipango yako na yale mambo unayoyafanya, tafuta elimu juu ya kile kitu ambacho umekipanga kukifanya ama kupata katika maisha yako. Ukizingatia hayo kwa kuangalia udhaifu wako wa mwaka 2024 na kuimarika unapoingia mwaka 2025, na uhakika mwaka 2025 utakuwa ni mwaka wenye mafanikio makubwa sana katika maisha yako. Mwaka 2025 utakuwa ni mwaka wa neema sana katika maisha yako. Mwaka 2025 utakuwa ni mwaka wa baraka na utiisho wako katika maisha yako. Mimi ni Mwalimu Jonathan Kwizera, and the talk is for you.